Vijana hapo mnafanya mambo ya hatari hatari.
Ndio akurudi. Hizi ndio akurudi.
Kufanya nini?
Wameamua kufanya, tunaona watu wako bize huku. Mchango lakini mchango.
Mchango lazima mtu achange. Haujachanga ujala.
Au yaani hilo linajulikana liko wazi. Moleka pale kwenye nyama hapo kwenye sufuria la nyama. Sasa mimi nauliza wali wapi? Eti mje na ugali kweli?
Ah, hii sio harusi.
Hapa sio mchakato wa harusi.
Haya.
Toa sasa.
Mimi nitaosha vyombo.
Mwaga maji, pata pale maji. Tosha nini? Kuna mchango wa 5,000 pamoja nenda pale kwa katibu pale.
Nitaosha vyombo.
Ule sana. Hapo ule sana. Yaani baba kuitunza njaa.
Yaani mbaya zaidi unakula kidogo unashangaa vile umerogwa.
Hapo unakula sana. Kama vile ulikuwa umechanga. Labda uliwe wewe ule. Bila kwa mimi atakayekula nyama hii. Yaani lazima leo ndio hakikisha amewajibika.
Ujianze leo mbaya.
Roho mbaya kwa hiyo kula.
Sasa niulize mheshimiwa, leo kuna tukio gani hapa?
Leo kama unavyoona ni kula Leo ni nyama choma, nyama choma.
Hapa leo ni kula.
Ndio nasema
Ni siku ya kula duniani.
Kamosage Leo ni siku ya uzinduzi wa Kamosage.
Leo itakuwa ni siku ya Jumamosi ya kwanza Shanaambia
ya mwaka
Ya mwaka.
2010 na ngapi?
Hapo siku ya kula.
Siku ya kula. Kwa hiyo hapa leo hairuhusiwi kunywa chai asubuhi na nini na nini, si ndio?
Yaani tokea jana
Ni kujiandaa kabisa, yani ili usipate shida.
Mbona sijaona wanawake? Mbona mja
Wanaume hii. Wanawake
Ndio maana hata unaona pale jikoni hamna wanawake.
Kumbe mnaalika na watu.
Wanawake ni waalikwa tu.
Mnawaalika.
Tunaalika wanawake.
Na diploma.
Ana diploma ya kachumbari.
Ya kachumbari.
Huyu mara mwisho ataweza kachumbari ya Kikwete.
Kikwete?
Kipindi Kikwete amekuja hapa Geita mwaka fulani.
Kiwete huyo au Kikwete Mwanzirwa?
Sasa najaje kushuti show kubwa kama hii? Show inakosa kushuti. Show inakosa kushuti.
Uangalie mpaka mapao wako waliosimama kwenye gari.
Kweli mwanangu, na mimi ni wewe.
Hizi ndizo nyama
Nyama za mtangazaji.
Ulikuwa umechelewa sasa. Mbona umechelewa muda sana? Ndio muda wa msosi.
Mnaweza kina nani tena hii jamani? Wanatakiwa watu waje mwaga hiyo wenyewe wenyewe, sio hawa. Waje wakose wenyewe.
Ukimpa mtu unaweza kumpitisha huku zikapelea.
Basi basi msizigawe.
Kwani anachukua nani? Usilete utaratibu wakati ukuwepo kwenye kamusi. Kwenye kamusi ya. Sasa hivi.
Piga na picha la viazi.
Tunahesabu ni pingili ngapi ngapi kila mtu.
Kachumbari funua.
Kwenye mifupa mingi huwa na
Piga picha la kachumbari. Za kutosha yani.
Mbona nyama nyingi sana? Alafu jamani, mimi nimewaambia msiweke na paka, mmeweka mapaka. Mmeweka mapaka, si mmeweka manini humo.
Nitiwe.
Haya watoto.
Tumesamba samba tu si unaona?
Yaani mkila nyama hapa
Umetoka wapi?
Oh, ni yani.
Na viazi tunaweka. Weka.
Wewe nyama mpaka ya kutemea.
Mpaka ya kweje?
Nyama rudi nyuma. Hatujaomba bana. Kwenye majina tunaemea.
Sasa mimi nitajulikana sana.
Yaani.
Hiyo imedondoka hiyo.
Hiyo kote.
Kuna mtu ambaye anijui.
Wewe si mwenyekiti.
Si majina mmesema.
Jamani, lengo la hizi nyama ni nini?
Kumbe tena hivyo.
Lengo la hizi nyama,
Lengo la nyama hizi ni nini?
Nyama hizi hapa kuna hafla fupi kidogo.
Hiyo hafla fupi ni ya nini na inahusu nini?
Hii hafla inahusu kikundi kimoja kinaitwa Na mtazamo wameamua sasa wao wafanye masuala fulani amazing kwa mwaka kusogeza mbele.
Aha.
Kidogo hapa ninaona ni sherehe bado inaendelea vizuri. Bado lakini ila bado muda kidogo bado maendeleo, naomba tuwe wote.
Sasa unasemaje kuhusiana una kauli mbiu ya rais wetu Tanzania Magufuli anasema hapa kazi tu. Sasa nyinyi kazi tu kwenye nyama kweli?
Hizi ndio kazi zenyewe.
Labda mzee wetu hapo mzee Eze, unasemaje kuhusiana na hili tukio?
Kuhusiana na hili tukio ni kwamba nyama zinaliwa kwa utaratibu. Kwa sababu tunafuata sheria na katiba.
Katiba namba ngapi?
Nyama zinaliwa kutokana na sheria.
Na lengo la kula hizi nyama ni nini?
Lengo la kula nyama hii ni kwamba baada ya kutoka hapa mtu apate nguvu ya kwenda kufanya kazi. Kwa kauli mbiu ya rais wetu kwamba hapa kazi tu.
Kwa hiyo lengo la kula hizi nyama,
mtu hapa atatoka kila mtu ana afya njema.
Hii nyama ni ya ng'ombe, ya umbwa, ya paka, ya nini?
Hii nyama ya mbuzi bwana.
Nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi.
Aha.
Anza na umu tena.
Safi kabisa. Naona kabisa kundi lenu.
Humo humo naweka kachumbari.
Mimi nafikiri kachumbari angechota anayetaka.
Ili kundi lenu naona kabisa limesimama vizuri. Liko na vijana wachapakazi. Na ningependa tu kuwashauri kwamba muendelee na mshikamano wenu huu. Ifikie hatua mnakuwa na ng'ombe.
Hadi punda.
Tumefurahi kwa kuingia mwaka.
Hapo kabakuli kadogo mngemwaga pale. Mkabadilishe.
Sawa. Vizuri sana.
Mapenzi ya Mungu.
Kweli. Kwa hiyo wanaikundi wako wangapi?
Wanakikundi hapa wako 17.
Na lengo la hili kundi ilikuwa ni nini mwanzoni?
Mwanzoni ilikuwa ni magwangala bwana.
Magwangala. Lakini mwisho wa siku yameyeyukia wapi?
Yameyeyuka.
Imekuwa nyama sasa hivi. Imekuwa
Umeniweza na wewe ugarukira mahoma sheri otemana ngaye
Nyama. Sasa wewe mwanakikundi unakuwa uko mbali, wakati huo nyama zinaliwa tu, inakuwa ni nini sasa? Tunaelewa nini kinachoendelea hapa?
Kazi kwanza,
kazi kwanza, nyama baadaye.
Kazi kwanza, nyama baadaye.
Naona uko busy sana ndugu yangu.
Hivyo kakomaa.
Eti kwani kufanya wheel alignment bei gani bana?
10,000,
10,000 mbele, kwa nyuma
10,000, yani zibe 20,000.
20,000. Iwe fuso, lori, semitela.
Fuso 30,000 tegemea na gari.
Eti basi haina maneno. Naenda kwenye nyama kwanza.
Saidieni kuchagua baba.
Baba mkuu chukua hili.
Nenda utarudi.
Chukua hili hapo.
Sasa hivi.
Waeze bana, usichague chakula bana.
Chagua chakula kweli.
Ameshindwa kuchagua jamani nyama huyu. Iandike jina sasa. Ehe, anayefuata?
Anayefuata John Mgube.
John, piga na mimi hapo kwanza kidogo. Hivyo hivyo video hivyo. Hapo hapo.
Ya.
Sasa
Na mimi nilikuwa
huyu hapa wewe.
Usinifuate na nani?
Vijiko viwili au vitatu. Imetosha. Hiyo video wewe unataka
sio mara mbili.